Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narejea swali langu katika kitabu cha Kishia kiitwacho Mu'jam Rijal al-Hadithi mjalad wa 9 ukurasa 160. Ali radhiallahu anhu anasema yeyote atakapotokea yufadhiluna ali Abubakar wa Umar, ananifanya mimi ni bora, mimi Ali kuwa ni bora zaidi kuliko Abubakar na kuliko Umar, mtu huyo nitampiga bakora sawa sawa na zile bakora huwa anatandikwa mtu aliyekuwa na sifa ya kuzuazua. Katika dini kuna adhabu ya mtu aliyekuwa na uzushi uzushi, huwa anachapwa mikwaju. Kwa hiyo na Ali analinganisha mikwaju hiyo anayechapwaga mtu huyo ambaye ni mzushi katika dini, atakayetokea kunifanya mimi Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar, nitamtia bakora zilizo sawa na kama yule mtu anayezushazusha huwa anatiwa mikwaju kama hiyo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sasa katika ujanja mkubwa sana wa hawa propagandists, watu wenye kutoa propaganda za kiwahabi na za kiansari sunna dhidi ya Nabaun Adhim, habari kubwa ambayo ni madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam au Shia, wanakwenda katika vitabu vya Kishia, wanachukua riwaya ambazo wanazitaka kuzitumia si kwa ajili ya kutoa elimu, bali ni kwa ajili ya utimbakwiri wao na umangemeza wao. Wanazileta katika kumbi hizi kwa njia ya vipeperushi. Ukimuona mtu anaweka ukumbini kipeperushi, basi ujue ameishiwa. Ameishiwa huyo na amefilisika kiakili na anaweweseka na ana msongo wa mawazo. Ahlul Bait alayhimus salam, Mwenyezi Mungu amewanyima mapenzi na Ahlul Bait alayhimus salam, kwa hivyo wanaweweseka na wana misongo ya mawazo. Sasa moja katika riwaya ambayo wanaitumia, ambayo hawaelewi kwamba riwaya hii imo katika vitabu vya Kishia, lakini asli yake ni riwaya ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo inatoka kwa Sufyanu Thauri. Naam, na sanadi yake iko na huyu Muhammad bin al-Munkadar au al-Munkadir anayesema kwamba annahu raa Aliyan, alimuona Ali alayhi salam ala mimbari al-Kufa, juu ya mimbari katika msikiti wa mji wa al-Kufa, wa huwa yaqul, huku anasema la in utitu birajulin, nitakapoletewa mtu yufadhiluni, anayenifanya mimi bora, ala Abi Bakari wa Umara, kuliko Abu Bakar na Umara, jalladtuhu hadda al-muftari, nitampiga bakora kwa hukumu ya muftari, mwenye kusema uongo, ambao ni viboko 80. Naam. Sasa huyu rawi ambaye amenukuu riwaya hii kwa Sufyanu Thauri, naona ni huyu aliyetajwa katika mwanzo wa ukurasa wa 443 wa kitabu Ikhtiyari Maarifatu Rijal, ambacho ni maarufu birijali al-Kashi. Kwa hivyo hawendi katika mwanzo wa riwaya, wanakwenda katika katikati ya riwaya na wanaacha utamu unaozungumzwa kule mwisho. Tatizo ni hili, tatizo ni shule tu, au tatizo ni ghilba, kama bwana zao ghilba walioitumia Saqifa Bani Saida, ujanja ujanja tu. Na tumesema ujanja ujanja huu kwa sasa itakuwa basi, ujinga ujinga huu unaofanywa na hivi vibwengo vya Ansaru Sunna umeishia ukingoni. Tutakwenda katika machimbo yao, tutazinasua zile riwaya ambazo wanazitumia, tutatoa vitabu vyenyewe, tutaviweka ukumbini kwa watu wenye akili timamu na kwa wale ambao wanataka kuelewa. Kwa hivyo laiti wangekwenda katika ukurasa wa 443 wa kitabu hichi cha Ikhtiyaru Maarifatu Rijal, imenukuliwa riwaya kwa sanadi ya nani? Ahli Sunna wal Jamaa. Imamu Ahlul Bait alayhi salam alikuwa akisikiliza maneno aliyokuwa akiambiwa na imamu wa Kisunni na mwisho anayafanyia radi. Hili ndio jambo ambalo wanataka kukuficheni, lakini wanakuambieni kwamba Imamu Ali alisema yoyote atakayenifadhilisha mimi, atakayenifanya bora kuliko Abubakar na Umari, nitampiga viboko 80. Ni uongo mtupu. Maneno haya yamesemwa na huyo huyo imamu wa Kisunni ambaye Imam Jafar Sadiq katika riwaya hii anayafanyia radi kule mwisho. Angalia riwaya ilivyoanza hapo mwanzo. Hamdawiyya ibn Nusayr qala hadathana Muhammad bin Isa an Ali bin Asbat qala qala Sufyan bin Uyayna li Abi Abdillah as-Sadiq alayhi salam. Unaona, inaanza na Sufyan bin Uyayna kuzungumza na nani? Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam. Innahu yurwa anna Ali, anaanza riwaya. Kwa hivyo Imam Sadiq alayhi salam kila anapoendelea anamuuliza Sufyan bin Uyayna, anamwambia zidna, tupe zaidi, ulisikia nini wewe kikizungumzwa juu ya Ali? Ndio anazungumza huyu Sufyan bin Uyayna na anadai kamsikia Sufyan Thauri. Kwa hivyo riwaya hii nitaiweka yote katika ukumbi, sitaweza kuisoma yote, lakini itakuwa ni zawadi kwa wale mawahabi na maamsari sunna wanaotumia kile kipande kinachosemwa kwamba Ali alidai kwamba atampiga viboko yoyote atakayemfanya yeye bora kuliko Abubakar na Umar. Muone kwamba maneno haya yamezungumzwa na nani? Sufyan bin Uyayna ambaye amedai alimsikia Sufyan Thauri, anamwambia nani?
Imamu Jafar Sadiq. Na mwisho Imamu Jafar Sadiq anamjibu, anamwambia, anamuuliza huyo Sufyan ibn Uyayna, anamwambia ukurasa wa 448 na usoma, ndio mwisho wa riwaya hii. Qala lahu Abu Abdillah, Imamu Abu Abdillah anamwambia min ayil biladi anta, wewe watoka mji gani? Qala min ahli al-Basra, mimi natoka katika mji wa Basra. Qala fahadha alladhi tuhadithu anhu wa tadhkuru ismahu Jaafar bin Muhammad taarifuhu, na huyu unayezungumza hapa ukataja kwamba ni Jaafar bin Muhammad kwamba alisema hivi. Unaona? Yani walikuwa wakisema maneno wanawasingizia maimamu Ahlul Bait, Ali wanamsingizia Imam Sadiq, wanamsingizia sijui Husaini. Sasa anamuuliza huyu uliyemtaja kwamba ni Jaafar bin Muhammad, unamjua ukimuona? Yani huyu anazungumza na mtu ambaye hamjui na anasema huyo mtu kazungumza maneno haya. Unaona? Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq anamuuliza Sufyan bin Uyayna, unamjua? Qala la, akasema simjui. Qala fal sami'ta minhu shay'an qat, je, uliwahi kumsikia maneno yake qatu, sauti yake? Qala la, sijawahi kumsikia. Qala fa hadhihi alahadithi indaka haqu, je, haya mahadithi uliyoyazungumza yote haya ndani ya riwaya hii ya Ali kusema kwamba mbora yeye atakayemfadhilisha juu ya Abubakar na Umar atampiga viboko 80 na hadithi nyingine zote hizi alizozisema humu ambazo nimesema sitazisoma kwa sababu ya wakati. Anamuuliza, je, ni haki hii uliyoisema wewe? Qala naam, akasema ndiyo, ni haki hiyo. Qala famata sami'taha, lini ulisikia haya? Hizi riwaya ulizisikia lini? Qala la ahfadh, sijui nilisikia lini, yani vipindi tofauti. Qala illa annaha ahadith ahli masrina mundhu dahr, lakini hizi ni hadithi zinazozungumzwa katika miji yetu hii miaka na miaka, la yamtaruna fiha, na watu hawana shaka na riwaya kama hizi. Hapo ndipo Imam Jafar Sadiq alipomwambia, qala lahu Abu Abdullah Sadiq, law ra'aita hadha ar-rajula, laiti ungemuona huyu mtu alladhi tuhadithu anhu, ambayo umenukuu habari kwake yeye, faqala laka, akakwambia hadhihi allati tarwiha anni kidhbun la a'rifuha wa lam uhadithu biha, kwamba haya unayoyanukuu wewe ni uongo na mimi sikuyazungumza. Hal kunta tusaddiquhu, je, utamwamini mtu huyo? Qala la. Unaona sasa Imam Jafar Sadiq yeye mwenyewe ndiye anamwambia Sufyan bin Uyayna kwamba haya mnazungumza ni uongo. Je, ukimuona huyo mtu akwambia kwamba haya ni uongo utamwamini? Anasema sitamwamini. Tunaendelea na mwisho wa riwaya ambao ni utamu mtupu ambao waliukata wakatosheka na ile riwaya tu ambayo inasema yoyote atakayemfadhilisha Ali mbele ya Abubakar na Umari atampiga viboko 80. Sasa hizi ndizo propaganda ambazo zinatolewa katika kumbi hizi na wanataka nyinyi mlio wengi msijue na mbakie kwa wajinga. Anasema sitoamini. Qala lima, kwa nini hutaamini sasa wakati ni mwenyewe aliyekwambia hivyo? Qala annahu shahida ala qawlihi rijal, kwa sababu haya maneno kuna watu wameshuhudia kwamba yeye amesema, walau shahida ahaduhum ala unki rajulin lajaza qawlihi. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshuhudia kwamba mtu fulani kasema, kwa hivyo kauli yake itakuwa ni jaiz, ni kweli. Qala uktub, Imam Jafar Sadiq akamwambia Sufyan bin Uyayna, andika basi haya ninayosema. Uktub bismillahir rahmanir rahim, andika bismillahir rahmanir rahim. Hadathani abi, amenihadithia baba yangu, an jaddi, kutoka kwa babu yangu. Qala ma ismuk, akasema ma ismu. Qala ma tasal an ismi, akamwambia jina lako nani? Akasema ma tasal an ismi, usiulize jina langu. Inna rasulullahi khalaqa Allahu alitaka kujua yule anayezungumza naye ni nani, kwa sababu hamjui kwamba alikuwa ni imamu huyo huyo Imam Jafar Sadiq ambaye alikuwa akinukuu maneno yake, lakini imamu akatosheka kumfahamisha hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwambia qala khalaqa Allahu al-arwaha, Mwenyezi Mungu ameziumba roho, qabla al-ajsad, kabla ya viwiliwili, bi alfa am, kwa muda wa miaka 2000. Thumma askanaha alhawa, kisha roho hizo akaziweka katika hewa. Fama taarafa minha italafaha huna, zile roho zilivyojuana wakati zimo katika ulimwengu wa hewa au ulimwengu wa vimelea, vilivyojuana basi vikatambuana, basi ulimwenguni hapa vinakuwa pamoja, vinakuwa ni marafiki, wanakuwa pamoja. Wama tanakara minha thumma ikhtalafa hahuna, walivyokuwa havikujuana na vikakhtilafiana, basi vile vile kukhtilafiana hapa ulimwenguni. Waman kadhaba alaina ahlal baiti, na yeyote atakayetusingizia sisi ahlul baiti, Hasharahu Allahu yawmal qiyama a'ma, atamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu, yahudiyan, akiwa ni Myahudi. Wa in adraka dajjal, na maisha yake akiwa ni marefu mpaka akamuona Dajjal, amana bihi, atamwamini huyo Dajjal. Wa illam yudrikuhu, kama hakumkuta huyo Dajjal, amana bihi fi qabrihi, atamwamini Dajjali akiwa katika kaburi lake. Kuonesha kwamba hiyo riwaya na hayo maneno yote aliyoyanukuu Sufyan bin Uyaina kuwasingizia Ahlul Bait pamoja na Imam Ali ni maneno ya uongo. Hichi ndio kipande ambacho wanakuficheni nyinyi. Anakuja mtu analeta kipeperushi, yoyote aliyeniona mimi bora kuliko Abubakar na Umari, basi mtu huyo nitampiga viboko 80. Na anataka kuwaaminisha watu wote kwamba hii ni riwaya sahihi yatoka kwa Imam Ali. Wallahi mnasikitisha sana nikisema kwamba wengi wenu hamstahiki hata kujibiwa, hata kuzungumza na nyinyi hamstahiki, kwa sababu mnajifanya mnajua. Laiti mngekuja katika kombi hizi mkauliza, tungekujibuni kama hivi, tukakuokeeni riwaya mkapata faida zaidi. Kwa hivyo kisha akamwambia ya ghulam, anamwambia Sufyan bin Uyaina, dhaa li ma, niwekee maji. Waghamazani faqal la tabraha waqama alqaumu fansarafu wakad katabu alhadithi alladhi sami'u minhu. Unaona? Lakini wapi watu tena wakaondoka. Unaona, kwa sababu imamu aliita kijana wake amletee maji ili afanye wudhu. Hapo tena wakaondoka wale Sufyan bin Uyaina na watu wake, lakini tayari walikwisha kuandika ile hadithi. Thumma innahu kharaja wa wajahahu munqabid qala amma sami'ta ma yuhaddithu bihi haula, kisha akatoka wa wajahahu munqabid, unaona, akamkabili huku akiwa kidogo hakuwa na furaha. Qala amma sami'ta ma yuhaddithu bihi haula, hukusikia yale wanayozungumza wale. Qultu aslahaka Allah, ma haulai wa ma hadithum, nani wale na mazungumzo yao yalikuwa ni nini? Qala ajabu hadithuhum kana indi alkidhb alayya walhikayatu anni ma lam aqul, asema walikuwa wakizungumza mambo ya ajabu tu wale hao kina Sufyan bin Uyaina ambao ni katika Ahli Sunna wal Jamaa. Ilikuwa ni uongo juu yangu mimi, walhikaya anni, na maneno juu yangu mimi, ma lam aqul, maneno ambayo sikuyasema, walam yasma'uhu minni ahad, na kuyasikia yote kwangu mimi. Wa qawluhum law ankara al ahadithi ma sadaqnahu ma li haulai la amhala Allahu lahum wala amla lahum. Imamu anawalani na anasema kwamba alizungumza maneno ya uzushi ambayo hatuwezi kuyasadiki. Mwenyezi Mungu asiwape muda watu kama wale, naona asiwape muda kabisa, yani awaingize katika adhabu. Thumma qala lana inna aliyan lamma arada al-khuruj min al-Basra, kisha imamu akasema sasa, Imam Sadiq alipotoka Imam Ali kwenda Basra, qama ala atrafiha, alisimama nje ya viunga vya mji wa Basra. Thumma qala, kisha akasema la'anaka Allahu ya antunna al-ardh turaban wa asrauha khiraban, Mwenyezi Mungu alani hizi ardhi naam, antuna al-ardh turaban wa asrauha kharaban wa ashadduha adhaban fika ad-dawi. Qalu wama huwa ya amir mu'minin? Qala kalamu al-qadar alladhi fihi al-fariya ala Allah wa bughduna ahla al-bayt. Alikuwa akiwalani wale watu watakaoishi katika ardhi zile ambazo watazungumza nini? Watazungumza maneno ya uongo dhidi ya ahlul bait alayhim assalam, wa bughduna ahla al-bayt wa fihi sakhtu Allah wa sakhtu nabiyahu, ndani yake mna ghadhabu za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za mtume wake. Wa kidhbuhum alaina ahlul bait wastihlalihim alkidhb alaina, na kutusemea sisi uongo na kuhalalisha uongo juu ya yale ambayo hatukuyasema. Kwa hivyo kauli ya kwamba Ali alisema kwamba atakayenifadhilisha mimi juu ya Abubakar na Umar nitampiga viboko 80 ni qaulun mardudun, ni kauli iliyofanyiwa radi na Imam Jaafar Sadiq, na ni riwaya ya Sufyan bin Uyaina na Sufyan Thauri ambao ni maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo mnapokuja katika kumbi hizi mkaleta vipeperushi na hamtaki vipeperushi hivyo vionyeshe riwaya kwa urefu wake kwa kusudia kuwadanganya watu, au pengine hamjui na hamtaki kusema kwa hamjui, na hamtaki kuja ukumbini kuuliza mkajibiwa kwa elimu, tunakuoneeni huruma sana kwa hakika. Na kuna wengi kati yenu ambao nikitoa mada wanajaribu kufanya radi, lakini nitaziachia hizo radi zao, wana ukumbi ndio watakaoamua, na mimi sitapoteza wakati kufanyia radi na watu wengine. Nitakushukuru kwamba umefanya radi na umewapa fursa wana ukumbi kuzingatia kati ya yale niliyosema mimi na hayo niliyosema wewe na kama watakuwa na masala ya kuniuliza mimi nitafurahi kuwajibu, lakini sitojibu suala la mtu ambaye tayari ameshajifanya kwamba yeye anajua. Kwa hivyo nitakuachia ujuaji wako mwenyewe, na wana ukumbi insha Allah wataelewa hayo uliyoyasema, na wakitaka na wao watakuuliza masala. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukr, wassalamu alaikum.